Mtu mmoja wa tofauti sana, mtu mkubwa sana, lakini ikija kwenye uhalisia ni wa kawaida tu, wa kawaida tu. No, sio wa kawaida. Wewe ni mtu mkubwa, una uongozi ndani yako. Sema kile Mungu amenipatia lazima kitadhihirika kwa jina la Yesu. Sema tena, kile Mungu amenipatia lazima kitadhihirika kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Now anasema hivi, kila unachokiona leo hii ni matokeo ya neno au tamko fulani. Kila unachokiona leo ni neno ndilo ambalo limesababisha kiwepo. Kila unachokiona ni neno ndio limesababisha hicho kitu kiwepo. Gari unaloendesha ni neno. Nyumba unayokaa ni neno. Kila unachokiona leo ni matokeo ya neno lililotamkwa. Ndio maana ni hatari sana kupuuza maneno unayoyatamka. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tusome 1 2 3. Ehe.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ehe.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe. Mhm. Ehe.
Roho wa Mungu ilitulia juu ya uso wa maji.
Ehe.
Mungu akasema,
Mungu akafanyaje? Ehe.
iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Angalia hapo. Mungu akasema iwe nuru. Ilikuwa haipo. Kulikuwa na giza, sawa? Kulikuwa na giza kabisa. Alafu Mungu mwenyewe alipotaka nuru ije, hakuanza kufumba macho ili aone nuru. Hakusubiria kukuche. Mungu akasema iwe. Just imagine mtu ana create nuru kwa neno. Sisi tunatengeneza nuru kwa kuita TANESCO. Mungu akasema iwe, iwe. Yaani ipende isipende, iwe nuru. Kumbe unaweza ukasema kitu unachokitaka na kikawa. Mungu akasema iwe nuru. Baada ya kusema iwe nuru ikafanyaje? Ikawa. Haijalishi nuru inataka ama haitaki. Haijalishi giza lina nguvu ama halina nguvu. Mungu akisema lazima iwe. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana Mungu akisema unaolewa. Hata wakikuroga, hata wakiandamana wachawi mpaka nchi nyingine, ndoa ile pale. Sika naongea na mtu. Mungu akisema you are promoted, hata kama kazini kwako atakuachisha kazi, unaenda kuwa promoted mahali pengine. Kwa nini? Mungu akisema iwe nuru inakuwa hivyo. Mungu akitamka, once Mungu akisema nimekubariki, hakuna mtu atakaye kulaani. Sio, unanielewa? Mungu akisema nimekukubali, hakuna anayeweza kukukataa. So Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kulikuwa hakuna nuru, hakuna uzima. Mungu akasema na uwe uzima sasa. Au amfahamu kwamba nuru ni uzima? Yohana 1 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5. Yohana Mtakatifu 1. Kuna watu hawamuelewi ile nuru ilikuwa ni nini. Anaposema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, maana yake nini? Sickness, diseases ilitawala dunia. Then Mungu akaleta uzima unaoitwa nuru. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Twende 1 2 3. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Twende mstari wa pili. Sikia hapo. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye, maana pasipo neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. 4. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. You see? Na ule uzima ulikuwa ni nuru. Ule uzima ulikuwa ni nuru. So Mungu aliposema na iwe nuru, maana yake ilikuwa ni nini ile? Uzima. Kwa hiyo wakati wowote unasikia pain kwenye mwili wako, maumivu, kuumwa, udhaifu, unasikia ni mchovu, ujue ni giza. Na Mungu alirebuke darkness kwa kusema iwe nuru. Kwa hiyo wakati unasikia unaumwa, unasikia uko sawa, unasema najua tu wewe ni giza. Mungu alisema iwe nuru. Natamka nuru ndani yangu. Hamna haja ya kusema napokea uzima wa tumbo, napokea uzima wa mgongo. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru kwa dunia nzima. Maanake afya kwa dunia nzima, uponyaji kwa ulimwengu wote. Leo natamka ikawe nuru kwenye ndoa yako.
Ikawe nuru kwenye biashara yako, ikawe nuru kwenye kazi yako, ikawe nuru kwenye familia yako, na iwe nuru mwilini mwako, iwe nuru kwenye macho yako, iwe nuru kwenye tumbo lako, iwe nuru kwenye kichwa chako, iwe nuru kwenye kazi yako. Pokea nuru ambayo ni uzima. Pokea nuru ambayo ni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti, sema ninapokea. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uzima. Mungu akasema uzima. Yaani Mungu alitamka uzima uwepo na ukawepo. Na iwe nuru, ikawa nuru. Mwanangu, ifike mahali ugrow, ukue kiroho. If you believe, baba yangu wa kiroho akiniwekea mkono kichwani, akiniombea, any sickness inaniachilia. Kwa nini usijiamini na wewe mwanangu kwamba Mungu anayemtumia baba yuko ndani yangu pia? Anything ambacho baba anakifanya ndicho ambacho nakifanya mimi. Kwa nini usifike level ya kuamini kwamba yule Mungu ambaye nikiendaga kanisani nikimsikiliza baba nasikia anaongea na mimi ndiye Mungu ambaye yuko ndani yangu, na mimi naamuru nuru kwenye eneo langu, naamuru nuru kwenye familia yangu, naamuru nuru kwenye kazi yangu. Sijui kama mnanielewa. Mimi kwa mara ya kwanza nikiwa nimeokoka, kipindi ambacho nimeokoka niko na natembea na Yesu, sikuwa mtumishi. Na moja ya kazi ambayo nilikuwa siipendi kwenye maisha yangu ni utumishi. Nilikuwa sitaki kabisa mambo ya utumishi wa Mungu kabisa, lakini nilikuwa nampenda Yesu baada ya kuokoka. Nilipokuwa natumia kwenye kanisa, ilikuwa kanisa la Ufufuo na Uzima. Nilikuwa na upako. Yaani mpaka historia mpaka kesho nilikuwa na upako. Na ambako akanifananisha mimi na Gwajima. Ilifika mahali mimi na Gwajima tulikuwa tunafanana hadi kutembea, hadi kuongea, kila kitu. Wakawa mimi ni Gwajima wa pili. Watu walikuwa wanakuja kanisani pale wanatafuta huduma, wanamtafuta mzee, wanakutana na mimi. Mama mmoja alikuja hajaona siku zake miaka 2, yuko na mume wake. Yule mama alirogwa vibaya kiasi kwamba mpaka anakuja kanisani kuombewa, mganga wa kienyeji ametoka Morogoro, amekuja kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima getini, anamsubiria yule mama. Yule mama alipokuwa anaingia tu kanisani, yule mganga akamshika mkono akamwambia, tatizo lako solution ninayo mimi, twende nikakusaidie. Akasema nimeenda kwa waganga 36 sijapata solution, acha nijaribu hapa, nikishindwa ninakuja kwako. Yule mama anakuja kuombewa, mganga anamuona amekaa kwenye geti pale anasubiria, anafanya vitu mimi nishindwe ili yule ampate mteja. Kwa maana kwa tunagombaniana mtu mteja, tunagombaniana mshirika. Yeye amekuja anasema nataka nikutane na Gwajima. Anataka kukutana na Gwajima. Imani yake namwambia atapona kwa akiombewa na Gwajima. Alipokuja Gwajima hayupo. Akataka aombewe ili kusudi apewe ratiba ya kukutana na Gwajima. Nilikuwa nina leso. Ilikuwa ni kubwa kubwa kama kile kitaulo kile kizito. Nilikuwa nimeweka zangu hapa, nimekaa pale kwenye hema. Niko na watu kama 100, watu wamefunguliwa, wamepona, watu 100. Nilikuwa ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima, nikawa na washirika 250 ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Ndio kitu ambacho kilifanya baba anipende. Ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima, afu nina watu 250. Baada ya ibada kuisha, ninakaa nao kwenye ibada nyingine ya pili. Inaitwa zone au cell. Ninawafundisha neno la Mungu, washirika 250. Baba anakuambia hakikisha katika hao 250 asipotee hata mmoja. Gwajima ili akupende, okoa watu. Kama uokoi watu pale ukai. Kama kuna watu walishawahi kwenda pale watakuwa wanaelewa ninachokiongea. Lazima uwe na watu. Ndio maana unakuta pale kuna links za mapasta. Kuna pastor anaitwa potential, kuna shepherd on training, kuna shepherd, kuna MP military pastor, kuna SNP association pastor, kuna RP resident pastor, alafu kuna SNP senior pastor. Kwa hiyo ukiwa potential shepherd, yani potential, ukiwa potential manake unaanza kutengenezwa kuwa mchungaji, unaandaliwa. Unakuja kuwa shepherd on training, manake mchungaji anayepata training, mchungaji. Unakuja kuwa shepherd ni mchungaji wa kundi dogo. Unakuja kuwa MP military pastor ni mchungaji wa kundi kubwa kidogo ambalo ni kama kuanzia watu 100. Unakuja RP mchungaji wa kuanzia watu 300 ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Alafu unakuja SNP senior pastor, mchungaji kuanzia watu 500 na kuwa na mega church ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo kukuruka unako kukuruka, lakini uwe na watu 250 upande cheo. Yaani pale kanisani haupandi cheo kwa sababu unajua kuomba au kufundisha neno, unapanda cheo kwa sababu ya wingi wa watu uliowashuhudia habari njema. Hiyo ndio principle. Ndio maana hata wewe ukitoka hapo ukasema mimi ni askofu hapo, ukienda Ufufuo na Uzima unaanza potential, muongofu mpya anayeandaliwa. You see? Kwa hiyo nikawa na watu wengi pale, wengi sana, wengi sana. Mzee akasikia habari zangu. Muujiza aliufanyaga baba siku moja, nilishangaa.
Unafahamu hii minara wanapandisha wanafunga maspika. Hii minara wanafunga spika nyingi zile za kushuka malaina yale minara yale. Yes, ile ni kazi ambayo una riski sana, ni ngumu. Kitu ambacho Mungu aliamua kunithibitishia kwamba this is a man of God. Nilikuwa ni mtoto wake wa kiroho, lakini kuna wakati nilikuwa na doubt kwa sababu ya miujiza ilikuwa inatokea. Sasa kuna siku moja tukiwa tunafunga ile minara ya speaker. Tunafunga ile minara ya speaker. Lile limnara limoja lile lilikuwa linaanguka. Tulikuwa watu kama zaidi ya 30. Linatuanguka, lina maspika ni refu, speaker zaidi ya 80 zimepanda juu. Ni refu limeenda juu kipindi tuko Pekas pale. Alafu mvua ilinyesha, kwa hiyo ule mnara chini huko kumebonyea, lile mnara linashuka. Aya. Wakati ule mnara unashuka, yani umeanza kunalala hivi unashuka, watu ni wengi wametaharuki. Mzee alikuwa hayupo. Tukaona ghafla gari yake ya hama ile inaingia. Akaja kusimama pale kwenye mnara inapoangukia mnara. Yani ule mnara unaangukia huku, akaenda kusimama pale, akapaki gari, akashuka. Akasema endeleaje? Majeshi, majeshi. Mko salama? Akasema sawa, mnaendelea na kazi. Akabaki akachukua simu akawa anaongea na simu. Mnara uligoma, yani ulilala hivi ukagomea hapo. Nilikaa nikamwangalia, nikasema this man. Mnara haushuki, umelala. Mimi nakwambia mtumishi, siwezi kudanganya. Naona hivi mnara umeshuka. Nikaangalia chini, nikaangalia juu. Kaongea na simu, kamaliza, akageuka kidogo mmoja alikuwa anaitwa Baraka. Akamwambia Baraka, zishushe hizi speakers zikaumiza watu. Akamwambia shusha hizi speakers zikaumiza watu. Baraka kupanda anaogopa, akamwambia panda shusha. Mnara haushuki. Hiyo ndio kitu ambacho kilinitisha. Kitu cha pili kingine, tulikuwa kwenye ibada. Nikasema Mungu, if this man is really your man, naomba nithibitishie leo. Tuko kwenye watu wengi tumekaa kanisani. Akatoka madhabahuni kule. Nilikuwa nimekaa nyuma. Akaja straight mpaka nilipokaa, akanishika begani akasema kuna watu mmetumwa kama mimi na zaidi ya mimi. Akanigusa hapa, akarudi madhabahuni tena. Wakati anarudi madhabahuni sikujua alirudije, lakini nilikuta niko chini. Kamasi zimenitoka mpaka zimeisha na mafua yamepona. Kwa yani ndio ilikuwa hivyo. Ikatoka hapo akafufua mtu wa kupiga gitaa. Yaani gitaa anapenda sana kuimba. Akawa anapiga gitaa di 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 di, di, amekufa mama. Di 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 di. Akasema nikimaliza ibada yangu. Alipiga gitaa, alipiga gitaa, akamwambia muamsheni. Wakamwamsha amefufuka. That man. Ndio maana unaga sinaga comment kuhusu yeye. Sina comment. Hallelujah. Kwa hiyo yani nakuonesha tu kwamba kama Mungu alisema iwe nuru ikawa, halikadhalika kuna watu wana uwezo wa kusema kitu na kikawa. Na wewe mwenyewe ukiwa ni miongoni mwa hao watu, una uwezo wa kusema kitu na kikawa. Sio, unanielewa? Yule mama huyu anatokwa na damu miaka miwili hajatokwa na damu, miaka miwili hajaona siku zake. Kaja kanisani nikamwombea mimi. Yeye anataka aonane na mzee. Nilipomwombea mimi damu kwa mara ya kwanza, umeona hii leso? Ilitoka leso kama hii ambayo imefungwa hivi. Imefungwa hivi. Imefungwa hivi, ikawa ni fundo, alafu limezungushiwa damu. Leso kama hii. Nilipomwombea tu akasema nataka niende toilet, nasikia nataka niende toilet, haja ndogo imenibana. Nikamwambia nenda. Alipoenda likatoka pu bonge kama hili. Kufungua ni leso kabisa. Leso. Kuanzia hapo akaanza kutokwa na siku zake kama kawaida. Just imagine. Kwa hiyo any situation ambayo unaiona kwenye maisha yako inakusababishia pain, ujue kabisa ni giza limekutawala. Na hilo giza dawa yake ni moja tu, na iwe nuru, giza liondoke. Nyumbani kwako unawasha taa ili kukimbiza nini? Giza. So means chochote ambacho kinakutesa, kinakutaabisha, hata mfanyakazi mwenzako ambaye ni changamoto kwenye kazi yako, changamoto kwenye kazi yako, ujue kabisa ni giza ambalo limetumwa kwa ajili yako. Yaani kuna watu wanaletwa kwenye nafasi zenu sio kwa sababu wanafanya kazi vizuri, wameletwa ili wawasumbue, kwa sababu ni giza kwenye eneo lako. Ndio maana kila wakati ukimkumbuka yeye huna amani na kazi, ukimkumbuka yeye huna furaha na kazi, ukimkumbuka yeye hupendi kwenda kazini. Kwa nini? It is a darkness, ni giza kwenye eneo lako. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Halo? Halo? So kila unachokiona leo ni matokeo ya neno.
Ni matokeo ya neno. Ni matokeo ya nini? Kila unachokiona ni matokeo ya neno, mwanangu. Usidharau kinywa chako unachokisema. Usidharau. Ndio maana unakuta mimi ukikaa na mimi usiponianza uga siongeagi. Mimi mpaka unianze. Sinaga bahati ile ya kuongea, yani usiponianza huwa nakaga kimya. Nianze niseme. Usiponianza nakaa kimya. Ndio niko hivyo. Kwa sababu naamini kila ninachokisema mimi lazima kinatokea hivyo. Mwambie mwenzako kila unachokisema kinatokea. Mwambie tena kila unachokisema kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambacho utakisema we mwanangu lazima kitatokea kwa sababu umembeba Mungu ndani yako. Kitabu cha Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Tusome 1 2 3, anasemaje?
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Ehe. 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 Anasema hivi, mauti na uzima, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kumbe jamani, yani kwenye ulimi wako hapo kuna kifo na kuna uzima. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. So there is no words, hakuna neno ambalo utalitamka lisiwe na matunda. Liwe baya, liwe jema, liwe zuri, liwe jema, liwe baya, liwe linafaa, liwe halifai, ujue tu lazima lina matunda yake. Mauti na uzima, mauti na uzima, anasema huwa katika uwezo wa ulimi. Ulimi wako una uwezo. Yaani ukiona mtu analialia kila siku, baba 1 2 3, yeye ndio anaumba matatizo. Yeye ndio anatengeneza. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako mwenyewe. Unachokisema sema sana ndicho kinachokuwa. Na hofu kama watu wananiloga, utalogwa. Na hofu kama biashara yangu itakufa, itakufa kweli. Kwa nini usiseme na imani biashara yangu itafanya vizuri? Kwa nini usiseme hivyo? Na Biblia inasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Mwambie mwenzako unaona nini? Kile ambacho unashuhudiwa rohoni mwako, unashuhudiwa kazi yako utaachishwa, unashuhudia biashara yako itafungwa, unashuhudia sijui nini utapigwa vita, itakuwa hivyo. Kwa sababu aonavyo mtu ndivyo ilivyo. Lakini kama unasikia hapana, biashara yangu itafanya vizuri, nitafanya vizuri, nitakuwa mtu mkuu, nitainuka, nitabarikiwa, nitaendelea, I want to tell you, utakuwa hivyo. Unavyoona ndivyo itakavyokuwa, unavyosema ndivyo itakavyotokea. Nisikilize, unavyoona ndivyo utakavyokuwa, unavyosema ndivyo vitakavyotokea. Kile ambacho unajiona huko ndivyo utakavyokuwa. Kile ambacho unakisema ndicho kitakachotokea. Unajionaje? Unasema nini? Ukijiona una hela, you will be broke. Ukijiona una hela, hata kama huna hela utakuwa na nini? Yesu alikuwa hana hata senti 100, senti 5 mnasema. Hata shilingi 10 alikuwa hana. Alafu alikuja kudaiwa kodi. Akafanyaje? Akamuuliza Petro, hivi katika huu mji ni nani ambaye huwa anatoa kodi, ni mgeni au ni mwenyeji? Wakamwambia ni mwenyeji bwana. Akasema da, basi kuanzia leo wana anasema wana ni mahuru. Akasema lakini okay, hapa sina hela. Petro, chukua ndoana bwana, nenda baharini kavue samaki, samaki wa kwanza ule, chukua hela njoo lipa hapa kodi, alafu nyingine tuache kwa ajili ya matumizi. Hivi unaweza kujiuliza kwamba nani aliyeweka hela kwenye samaki? Sio kwamba Yesu aliangalia baharini akaona kuna hela, labda kuna meli ilizama, kuna mtu alikuwa na hela ikaenda samaki ikaenda ikamla mtu ikameza na hela zake.